Mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027 ni fursa ya kiuchumi, fursa ya kibiashara, fursa ya kimaendeleo na fursa pia ya kiustawi. Sasa fursa hizo tukibaki hivi hivi zitatupita. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba lazima tufanye kitu, tuchukue hatua, tujiongeze ili fursa hizi tuweze kuzitumia kwa kila sekta. Kwa hiyo tumekubaliana kuunda hiyo timu, kamati mahususi, na wiki ya kesho kamati hiyo tutahitaji iweze kukutana, tuipe vizuri hadidu za rejea na tuanze sasa kwa kasi kubwa maandalizi yetu ya kuelekea kupokea wageni na mashindano haya ya AFCON, na wakati huo huo tuweze kupata kukuza uchumi wetu sisi katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Tujue ni wajibu wetu kuboresha hayo mazingira yawe bora zaidi kuelekea hiyo AFCON, lakini pia iwe ni utamaduni wetu kuhakikisha tunaendelea kuwa na mazingira mazuri. Tutashuhudia burudani nzuri za mpira zikichezwa, lakini pia tutapata faida kubwa na tutatengeneza ajira na tutatengeneza uchumi wetu hapa na mapato kwa kiasi kikubwa. Kwa niombe kuanzia sasa, kama ambavyo tumekubaliana, basi tuende mbele, tusirudi nyuma tena hapo. Tuende mbele kuboresha kwenye maeneo yetu haya, iwe kwenye masuala ya usafiri, malazi, chakula, utalii, sekta ya fedha, swala ya usafi, swala ya ulinzi, kote huko lazima tufanye kitu ili AFCON iweze kutuachia alama nzuri, iweze kukuza uchumi kwenye maeneo yetu haya.
Masuala ya mahoteli, apartment, naomba tu hizi fursa sasa kama baraza lako liendelee, watu wahusika wa baraza hili wazione kama ni sehemu ya kuzichangamkia. Kuna mambo ya lodge na vitu vingine, lakini pia tuna fursa kama fursa za vyakula mbalimbali vya kiasili na vitu vingine na pamoja na vinywaji. Kwa hiyo wakati huo tunategemea kuwa na wageni wengi, lakini watahitaji hizo huduma. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona kupitia AFCON hiyo, wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali kunufaika, kwa sababu sio kila mfanyabiashara, sio kila mgeni anaweza akawa na uchumi mkubwa. Kwa kuna bidhaa ambazo wafanyabiashara wale wadogo wadogo wataziuza na wale wageni, hususan zile za kiasili ambazo zinalinda tamaduni zetu, zitakapouzwa hawa wafanyabiashara wadogo watanufaika nazo. Pia lakini kuna fursa za viwanda vidogo vidogo ambazo zitazalisha bidhaa hususan maji na vitu vingine, hawa wafanyabiashara hawa wageni wetu watanufaika. Kuna swala zima la usafirishaji na uchukuzi. Kwa wale wamiliki wa magari na vyombo vya usafiri watanufaika kwa sababu hawa wageni watahitaji kwenda kutalii maeneo mbalimbali ya utalii wetu, maeneo yetu ya utalii. Tunategemea kupitia wasafirishaji hawa wageni watafika sehemu hizo kwa wakati mwafaka na kwa muda mwafaka.
Miezi iliyobaki kufikia mwaka kesho ni michache mno. Kwa hiyo inaundwa timu kubwa sana kuratibu mashindano haya na kuhakikisha Kinondoni tunakuwa ni sehemu ya shughuli ambazo za muhimu sana kufanya katika AFCON. Timu ambayo itaunganisha sekta zote kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja hapa wanatoka na kitu fulani ambacho kina maendeleo nayo.